Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, kwa Mange Kimambi maoni ya waja yamezidi kuwa mengi, kila mmoja akijaribu kuongea lake kuhusiana na hiki ambacho Mange Kimambi bwana akaweza kukisema kuhusu Zuchu kwamba anapitia wakati mgumu sana na Diamond na familia yake wanampitisha kwenye wakati mgumu sana Zuchu. Zuchu ni ananyanyasika kweli kweli kisa penzi la Diamond Platnumz. Sasa comment za watu hapa ni nyingi. Huyu akaja akasema ukute Diamond Platnumz ndo ana muagiza Mange Kimambi amuandame hivi Zuchu mpaka aondoke, maana hataki kabisa kumuoa. Anasema nampenda sana Zuchu, lakini siku niliposikia ana mahusiano na bosi wake ndio nilimuona zero brain. Huyu akaja akasema pesa nazo, mapenzi ya nini? Tuko na yeye mpaka Mondi amtie kichaa. Kwa sababu kwamba mbona wanaume tupo wengi tu, huyu dada ni mpumbavu eh. Huyu akaja akasema kwamba vipi, kwani kakosa nauli ya kutoka Chunya? Kwa sababu kwamba mimi natamani Zuchu angepata bwana wa maana, sio Diamond. Si anasema kwamba si amwache huyo Simba jamani, kwani lazima, mbona wanaume wapo wengi tu hivi? Kwamba mbona wanaume wapo wengi tu hivi, na sidhani kama akiamua kumove on atakosa mtu wa maana jamani. Na umri wake pia unaenda, akiendekeza mapenzi atajikuta menopause inamkuta na hana hata mtoto woi. Kwa sasa kwamba anatuchamba sana Watanzania, wala hatumtetei mwenzangu amejikuta amekuja na jembe mjini atalima lami. Kwa sasa kwamba muda mwingine mumwache jamani. Anasema kwamba kwa nini usitoe umbea kwa watu wengine, why Zuchu kila siku? Anasema Zuchu ajiongeze tu mapema kabla hajapoteza kila kitu, maana tunakuelekea atapoteza afya ya moyo wake mpaka afya ya akili. Maskini wa Mungu Zuchu na muhurumia. Mapenzi na kazi huwa havileti ubabaifu. Huyu akasema kwamba hii ya king'ang'a si utuwekee tu huku. Anasema labda atabadilika. Eti sister wa taifa. Huyu akaja akasema kunenepa huyu itakuwa ni ngumu sana, maana kila siku ni mapya. Naomba Mange Kimambi umsamehe huyu dada Mange. Sometimes I feel like imekuwa ni too much sasa. Kwa sababu kwamba naombeni mje mniunganishe, okay. Kwa sababu kwamba anajitakia mwenyewe huo wakati mgumu. Ameenda pale kufanya kazi, angefanya kazi na sio mengine, hayo angeachana nayo.